Moja ya stori kubwa sana sasa hivi kupitia social media ambayo imebump na imezidi kwenda viral sana kupitia bana mitandao ya kijamii ni kuhusiana na icon kutokea nyumbani Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye last weekend alikuwa zake kale Ghana bana, akiwa anasherehekea au anafuraha au akienda kwenye kumbukizi ya bwana sherehe ya kuzaliwa kwa bilionea Ghana ambaye anapatikana pale Accra au bana. Sasa ukitupilia mbali hiyo issue ya kwake Diamond Platnumz, lakini pia ndiye amekuwa msanii ambaye ameweza kuongoza kwa kuweza kulipwa zaidi au kulipwa vizuri kutokana na show ambayo alifanya kwa sekunde chache mno pale Accra Ghana. Bana. Sasa tetesi inasema kwamba moja ya msanii kutokea Ghana anaitwa Shatta Wale ambaye alipewa dola bana 200,000 ambacho alikuwa amelipwa kuja kuweza kuperform kwenye birthday party ya tajiri moja kutokea pale Ghana ambaye ni anaitwa Richard Nii. Sasa he did after getting news and Davido Diamond Platnumz were paid bana 600,000 and 500,000 to perform at this same birthday. So mwanetu amekuja kublame sana kuhusiana na malipo ambayo amepewa Davido na Diamond Platnumz. Kumbukwe Diamond amepewa dola 600,000 ambayo kibongo bongo bana ni mkwanja mrefu kinoma noma. Sasa mwimbaji huyo Shatta Wale ameripotiwa kuwa alirudisha bana kiasi cha pesa takriban dola 200,000. So ukija kuitranslate kibongo bongo sasa na milioni 532 plus huko. So ni kiasi ambacho aliweza kupewa kwa ajili ya kuperform kwenye show ya bilionea anaitwa Richard Mille so bana. Sasa bana, ikumbuke kwamba Diamond anaweza kulipwa dola 600,000 na 500,000 ambavyo waweza kupewa mtu mzima Davido, sawa na bilioni 1.6 na shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya kutumbuiza kwenye birthday hiyo, wakati yeye Sarkodie ambapo ndio waimbaji wa Ghana wamelipwa dola 200,000 sasa na milioni 500. So mwanetu kama anakuja kublame kifulani hivi kwamba why wasanii wengine kutoka nje wanakuja wanapewa kiasi kama hicho hapo, alafu mimi msanii kutokea hapa hapa Ghana napewa kiasi kama hiki ambacho ni kidogo. So maoni yako ni yapi? Ni kusema kwamba Diamond ameshafika level kubwa zaidi za kimalipo Afrika au tusubiri? Msanuaji ni yule yule anaitwa Chris JR msanuaji. Bana, keep enjoying.